Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mashallah, jazakillahu khaira, jazakillahu khaira, jazakillahu khaira.
Amina, anta kadhalika.
Wa inshallah na Mwenyezi Mungu akuzidishie elimu yenye manufaa.
Amin.
Kina mama tupo hatupo? Kina mama tupo hatupo? Mada imeeleweka jamani. Lakini kuna mmoja alikuwa amejibu saa zile, eti ukienda kumwambia mume wake kwamba tumeenda kwenye kongamano tumepata faida hii na hii, eti anajibu ndio kilichokupeleka, nyinyi ndio mmewaendekeza waume zenu. Hasa kilinipeleka nini? Unataka ukamwambie nini? Unataka ukamwambie nini? Nini unachotaka kwenda kumwambia katika maisha? Lazima umwambie manufaa ya kongamano ni nini. Kumbe na maana wengine ruhusa hawapewi, na mimi nitawacharua eti wachache kutuare. Kwa nini wao wanataka kufanya nini? Sikwenda kuchukua zile mada tupeleke nyumbani. Kumbe nyinyi mnachoogopa ni hiko. Kumbe na maana hata waume zenu hamuwaiti mume, mnaita tu baba Hadija. Siku nyingine kama mtoto wa Hadija hujazaa baba Jiwe utamuita au utamuita baba Sifuri? Kwanza tabia kuwaita waume zenu majina ya watoto acheni. Muite mume wako, mume wangu, Samaratu Fuadi wangu, Alhabibi wangu, mpaka watu wajue kwamba mume wako namuita. Ita kwa majina mengine. Darasani hamwendi, utaita nini? Si ndio yale yale ya mwanamke kumwambia kutoa usia kwa mume wake mpaka kaburi likauke ndio aoe. Mume wangu ninavyoumwa hivi jamani, ukifa mimi utaoa mwingine. Mke wangu utaoa, basi nakupa nani masharti, hamna shida mke wangu nipe tu. Anajiandaa, anajua kifo kimemkabili, na akifa atafanya nini? Atabaki mwingine. Tayari kamwambia hivyo, kamekufa. Kumbe akamwachia maagizo mdogo wake kwenda kumwagia nini kaburi maji asubuhi na jioni. Baba kwenda kuangalia kutwa asubuhi jioni, mwezi mmoja, miezi miwili, mpaka ilifika miezi minane na mwaka, baba watu kaona mtihani. Mvua kwingine hainyeshi, jua limewaka. Ya Rabbi, hili kaburi la mke wangu maji matupu, nini shida? Kuna kisima hapo. Labda kuna nini? Kuna nani imepita hapo, labda mto Rukwa, ndo njia yake. Hebu niende mie. Alfajiri mzee watu kachanganyikiwa, kakaa na watoto wanamsumbua, yeye apike, afagie, afanye nini? Kumbe mwanamke hataki tu mtu mwingine akampa maagizo. Kaenda alfajiri kama wana shemeji yake na lindoo lake la maji. Kutwa tena anamwambia anamwagia yake shemeji, aliacha maagizo dada, nimwagie maji asubuhi na jioni. Ndugu zangu, hebu tuache mateso. Hebu tuache uchoyo. Kwani mwanamume peke yako unapomfaidi peke yako unamfaidi nini? Matokeo yake ndio maana mabega yako juu, mdomo umepauka, meno yameenda upande, miguu haeleweki, makenya yanakuwa mengi, maana kazi ni nyingi. Asubuhi udeki wewe, uoshe vyombo wewe, karibu mgeni wewe, juisi usage wewe, tena mmeko mama, hebu acheni uchoyo, oleweni wake wawili wawili, tusaidieni kazi. Mwana atafuta wengine kazi, anatafuta mahusiano kazini. Nyumba zetu za mahusiano. Sasa kwa mume kwa nini unahangaika? Tafuta mke mwenzako mzuri, mwenye tabia njema. Mwanamke upendeze, hata uletewe mafuta kutoka Saudi Arabia upendeze. Nini? Roho imejikunja namna wivu mpaka miguuni. Mwanamke hata nguo nzuri haikupendezi kisa wivu. Mwanamke una wivu, mdomo umekakamaa ukiwa unaongea mpaka na mitulinga imekakamaa, unaongea kumkemea mume. Umebaki mwenyewe. Ndugu zangu katika imani, mimi siwezi kukaa namna hiyo, lazima. Kwani Mwenyezi Mungu na Mtume aliposema wake wawili, watatu mpaka wanne, mnaona ni machizi? Ni machizi. Kaumba mbingu na ardhi Mungu na mtume wake ndio wamesema hivyo, mathna wa thulatha wa ruba. Wewe ukakamae tukazane hapo hapo, hata raha ya ndoa huna, raha ya maisha huna, nyumba ina tiles mpaka chooni, hujui hata kuitunza. Unawaza tu mume atasiwa na nani, atakula na nani, leo kasafiri kwa na nani. Subhana, jamani, tunawachakaza waume zetu bure. Pia wanaota mviza bure, wewe mwenyewe unaota mviza bure kisa kwa mume. Jamani, hebu angalieni hali tulionayo. Tumswalieni Mtume, tumswalieni Mtume, tumswalieni Mtume. Na ndio maana tunahangaika hangaika na vikoba, makapu ya mama, mnahangaika na ya nini? Pesa unaletewa na kutosha bana, bajeti. Mtu ananunua maziwa glasi mbili mazito, unaongeza maji, kisa uweke bajeti kwa leo ukapeleka kwenye vikoba. Umeletewa mboga nyama, unaibana bana ile nyama siku tatu, kitu cha kula siku mbili. Jamani, Eti mtu anaanza kuambia msomi iktisadu nafaka ni sio maisha. Wewe unaua watoto sema iktisadu nafaka, hata mtu mmoja fanya hivyo. Mtume mwenyewe katuhusia kuleni vizuri. Kuleni vizuri endapo mna uwezo. Alafu wanawake ndio tunajibuki. Eti nanili baba nani alikuwa anataka mchumba atampa nini? Mimi mwenyewe na mishindo. Wewe acha umbea wewe. Amekushinda kwa lipi? Eti mwenyewe hapa anashindwa kutekeleza aila kwa nakwambia acheni, tuache umbea. Huu mdomo huu na ulimi. Jamani mwelewe. Wala takufu ma laysa laka biilm. Wala usisimamie kitu chochote usiokuwa na elimu nacho. Inna sam'a wal basar wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Vitu vyote vitaulizwa. Masikio ulisikia nini? Macho uliona nini? Mdomo, kila kitu kitaulizwa yaumul qiyama. Nikae nikaulizwa kupata adhabu kisa kiweza. Jamani, subhana. Unajua ni mtihani. Ni mtihani mkubwa. Jumba zuri huna. Unaona jumba hapa limepauka tangu umeshonewa. Mitihani. Lakini mkiwa wawili Mungu anaongeza. Mkiwa ukiweza wawili mpaka watatu, Mungu anaangalia mja wake asipate taabu, anaongeza riziki.
Halo, habari mkuu?
Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nimefurahi sana mada tumebovu vya kutosha.
Ndio, mzazi wa Saumu anaongea.
Tujitahidi kuwalea waume zetu vizuri, tujitahidi kuwaenzi, tujitahidi kuwa tulivu, tujitahidi kuwa wema. Kwa mpaka hapo inshallah biidhnillah. Mimi kama kawaida yangu si mwongeaji, mimi ni mwalikaji, mimi ni mshenga wa dini tu, wa kuwashengelea hao watoaji nini, kuwapepelea watu wa mada.
Halo, jambo.
Mimi ni mkinga baridi, mimi siongei chochote. Acha wachape tena, naomba chapeni vizuri, chapeni vizuri kabisa, kwa sababu wanawake manganya mme mmoja kisa nyumbani kwake umaskini unamzidi. Ndugu zangu, mkiwalea wawili mtaweza mkawa nini, mkawa na uwezo. Mara sisi tumewalea wawili jamani, nyumba yetu ilikuwa na shimo moja tu, hata sinki. Sasa hivi tuna masinki na kabati tunazo, vitanda mpaka vya chuma. Jamani, kuna shida gani? Mume anaumwa, lakini ukimwangalia utazama waziri mkuu hana hata shida. Huku anaenda vizuri, huku analelewa vizuri, huku anapelekwa hospitali anashikwa vizuri. Sasa sisi tuishi vipi? Mke wako ukimwona mwenyewe umekonda kwa ajili ya nyota, naye kakonda unashindwa kumlea. Jamani, tuna maradhi gani? Tuna maradhi gani? Mume mdomo umepauka, mke umepauka. Yaani haeleweki nani mgonjwa nani mzima. Niacheni jamani. Tumswalieni Mtume Muhammad. Tumswalieni Mtume. Tumswalieni Mtume. Kwa inshallah, nafikiri kwa hali ya kuwepo nitoe maiki kuwapa tena wenzangu waendelee na mada inayofuata. Inafuata mada gani?
Mada ya stara, huyu anataka kuchangia.
Sasa hivi tunachangia mada, na kama kuna maswali mtauliza baadaye, baada ya kumaliza kuchangia jamani. Kwa hiyo hapa mchango wangu ni huu pia, na mwenzangu yuko hapa, tuangalie, tutaulizwa masikio yataulizwa, mdomo utaulizwa, macho yataulizwa, mwelewe fika mlisikia nini? Kama ni kongamano tunasikiliza, tuyafanye kazi. Mkifika nyumbani toeni mrejesho kwa waume zenu. Acheni maswala ya kusema ndio ulichoendea, kwa niliendea nini? Sio niliendea dini. Kwa hiyo ndio dini. Kwa inshallah wote nataka.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.